Fikiria ya kwamba siku ya kuitana mkutano wa National Delegates Conference ingekuwa ile siku ya kwamba mimi ningekuwa nimewaambia wenzangu, sasa mimi nimetimiza ile nimeweza, na sasa ni wakati wa kuchagua viongozi wengine. Nawaambia fikira zangu vile zilikuwa. Lakini wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Kwa sababu sisi wakati mlitupea huu uongozi, kwanza wa chama, baadaye wa nchi, kulikuwa mwongozo ambao mlikuwa mmetupea, na sisi tukajaribu kulingana na uwezo wetu kutekeleza yale ambaye tuliweza kuyatekeleza, na tukaendelea tukamaliza kwa amani na tukapatiana uongozi kwa amani. Jameni, hadharani mchana, hata wakati wananitukana mimi nikakaa kimya tu, nikasema sawa, ni haki yao watende yale wanataka. Nikakaa nimekimya, na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba, yote wakifikiria wanatisha. Haya nawaambia waendelee, lakini chama sio ya Uhuru, ina wenyewe, na hawa wenyewe walinipatia niichunge, na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. Na mimi sisemi hiyo kwa hasira, mimi sisemi hiyo kwa chuki, mimi nasema haya, nasema kwa heshima kubwa. Lakini inasemekana ukitaka kuheshimu ama ukitaka kuheshimiwa, na nyinyi wewe pia lazima uheshimu wenzako. Kenya ni nchi ya demokrasia. Wanajubilii waliungana na wengine na wakasema msimamo wao, na huo msimamo haujaisha, na kama utaisha utamaliziwa na wale ambao walichukua huo uamuzi, na ni nyinyi mlichukua huo uamuzi. Haiwezekani shingo iruke kichwa. Haijawahi kusikika ya kwamba wale ambao walipata vyeo vile vidogo tulikuwa nazo, ambao wanajubilii waliwapee kwa heshima kubwa, hawa ati ndio sasa wanakuja kusema ndio watatuambia vile Jubilee itakaa. La, jukumu lao wakati walichaguliwa ni kwenda kusimamia na kutetea haki za wajubilii na manifesto ya Jubilee haki za wanajubilee, sera za wanajubilee. Na kama haiwezi, na kama uwezi, ukae kando, tutafute ule ambaye ataweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu sisi ni wanademokrasia. Na kama kwa jukumu lolote you've had a change of heart, then do the respectful thing. Just go and leave us be in peace. Na hiyo viti ambayo vyeo tulikuwa tumewapee, muturudishie kwa heshima, tupatie wengine. Nimeongea vibaya wenzangu? Nimeongea vibaya wenzangu? Sisi hatuna naambianga watu wakiniuliza, muangalie simboli yetu. Simboli yetu ni dove. Dove ni ya nini? Ni ya amani. Sisi ni watu ambao tunapenda amani, lakini kupenda amani sio kusema we ni muoga. Tunaelewana? La, ukitaka kuongea tuongee kwa heshima. Ah, bana hiyo mimi matusi mtasikia mimi nikitukana mtu. Hawa kuna wale maexpert wa hiyo, hawa waendelee. Ha? Wanafikiria ati kutoka kanisa waende kazi, badala ya kuomba ni matusi. Ha? So, hiyo ni yao, na vile nasema ni haki yao. Sisi wanajubilee hatuko huko. Sisi haja yetu twaijua. Sisi twajua yale ambayo tulikuwa tunasimamia, kweli ama sio kweli? Tunajua yale ambayo tulikuwa tunatetea, tulikuwa tunasema tunataka Wakenya watupatie nafasi tuendelee naye, lakini Wakenya waliamua vile waliamua. Hiyo sio kusema ya kwamba tumepoteza sera zetu. Bado sisi tulikuwa tunataka mambo ya BBI yatendeke na bado tunataka yatendeke. Sasa kama ulienda kutetea, kuja ututetee. Sisi tunataka umoja ya Wakenya. Sisi hatutaki jamii kupigana. Sisi tunataka serikali iheshimike kila kona na ijumuishe kila Mkenya, ndio mtu pahali alipo ajisikie hii ni serikali, ni nchi yangu, lakini sio nchi ya wengine na wengine hawako. Wenzangu, mimi kwa sababu sitaki kuongea, ni mengi hapana, sitaki na sio kwa sababu sina ya kusema, lakini sitaki kuongea. Lakini ile ningewaomba siku ya leo kama wanajubilee wenzangu, tuchukue siku ya leo vile tumeambiwa hapa ni wale ambao wametuhubiria leo, wenzetu Waislamu, wenzetu wa Kikristo, na wamesema ya kwamba hii iwe ni kama renewal. Kila mmoja wetu ambaye ako hapa akirudi kwake aende kufufua chama chetu cha Jubilee kule mashinani, na sisi ambao tuko hapa Nairobi tutawasaidia kwa lolote ambalo tutaweza, na hata wale ambao wamepewa vyeo mjue ya kwamba hiyo vyeo sio yenu peke yenu. Nimesikia wengine hapa wakati tunataja fulani fulani wanasema lakini fulani kama mama kama Shebesh, huyo ni ya soldier. We want you in the middle of the fight.